بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa Muharram mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam ni Sheikh Al-Albani rahimahullah, tulisoma katika darasa zilizopita an-niyya, tukataja baadhi ya masail yanayofungamana na nia, na masail yanayofungamana na nia ni mengi mno. Lau kama tutafanya istitrad ya kuyafuatiliza yatarefusha darasa na sio malengo. Na katika kila maudhu tujaribu kugusia baadhi ya masail ambayo twaona kuwa yana umuhimu kwetu kuyafahamu, pamoja na kuwa yale mengine pia ni muhimu, lakini kuchunga kuwa tangu na mwanzo tulitiania kuwa kufanya ikhtisar, kwa hivyo hatupendelei kuvunja lile ambalo tumelinuia. Tutaendelea kwa hali ya namna hiyo kugusia baadhi ya masail ambayo atakuwa ni funguo kwa mwanafunzi mwenyewe kwenda kutafuta yaliyobakia. Kwa hivyo moja kwa moja leo biidhnillahi taala tutaingia katika at-takbir. At-takbir. قال الشيخ الألباني رحمه الله تعالى: التكبير ثم يستفتح الصلاة بقوله الله أكبر. Mwenye kuswali atafungua swala yake kwa kusema Allahu Akbar. Wa huwa ruknun, na hii ni nguzo katika nguzo za swala. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, miftahu salati at-tahur, kwa kauli ya Mtume sallama aliposema ufunguo wa swala ni tahara. Mtu anayetaka kuswali ni kama mfano wa mlango unaotaka kuufungua, mwanzo achukua nini? Ufunguo, tahara. Wa tahrimuha at-takbir, akaeleza maana ya tahrimuha, ay wa tahrimu ma harrama Allah min al-af'al, wa tahrimu ma harrama Allah min al-af'al, وكذلك تحليلها أي تحليل ما أحل خارجها من الأفعال. والمراد بالتحريم والتحليل المحرم والمحلل. الشيخ الألباني يسمى وتحريمها التكبير، كوا معنى ya tahrim ni kuharamisha kile ambacho Allah amekiharamisha katika vitendo ndani ya ile ibada ya swala. Na huku mwisho akasema watahliluha taslim. Tahlil maana yake ni kuhalalisha vile ambavyo Allah amehalalisha nje ya nini? Ya swala. Na makusudio ya at-tahrim na at-tahlil ni kile kilichoharamishwa na kile ambacho kimehalalishwa. Kwa hivyo unaposema Allahu Akbar, kuna vitendo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mubah, lakini baada ya kuingia kwenye takbiratul ihram ndani ya swala ameviharamisha, kama kula, kunywa, kuzungumza mazungumzo ambayo si ya swala. Yote haya ni haram ndani ya swala, pamoja na kuwa kabla ya hapo ilikuwa ni mubah, anayetaka kula yuala, Anataka kunywa yuanywa, hakukatazwa kisheria maadamu ni halali. Maadamu anachokula na kunywa ni halali, atakula, ni mubah. Lakini anapotoa salamu, vile vitendo alivyoharamishiwa ambavyo ni mubah, akitoka katika swala tayari ishafanya nini? Ishakuwa ni halali kwake yeye kuvitumia. Nitagusia hii nukta peke yake kwa sasa, kisha tueleze masaili yanayofungamana nukta hii, ndio tusonge mbele. Takbiratul ihram ruknun min arkani as-salah kama dhakarna min kalam Sheikh Al-Albani rahimahullah. Takbiratul ihram ni nguzo katika nguzo za swala kama tulivyotaja. La tasihhu salatu al-abdi wala yadkhulu fiha biduniha, haisihi swala ya mja wala haingii ndani ya swala bila ya takbiratul ihram, kama qala sallallahu alayhi wasallam innahu la tatimmu salatun li ahadin minan nas hatta yatawadda, haitimii sala ya yoyote yule katika Waislamu mpaka mwanzo atawadhi. Ndio miftah. Sasa miftah ni tahur, atawadhi. Fayadha'u alwudu'a mawadhi'ahu, Mtume sallallahu alayhi aendelea kusema aweke wudhu mahala pake, bimaana atawadhi kama alivyofundishwa, kama alivyoelezewa katika Qur'an na Sunna Mtume sallam. Thumma yaqulu Allahu akbar, kisha aseme Allahu akbar. قال الألباني رواه الطبراني بإسناد صحيح. وهي أول شيء يبدأ العبد به صلاته، ndiyo jambo la kwanza ambalo mja huanza nalo swala yake. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam miftahu salati at-tahur, funguo ya swala ni tahara. Wa tahrimuha at-takbir, kuhirimia katika swala bimaana kuanzia takbiratul ihram kuna mambo ambayo Allah ameyaharamisha ambayo ni ya mubah lakini ni haramu ndani ya swala. Wa tahriru taslim kama tulivyoeleza. Rawahu al-Imam Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wal hadith sahih. وقوله صلى الله عليه وسلم تحريمها التكبير، أي أن التكبير يحرم على المصلي الأكل والشرب وغيرهما مما كان مباحا خارج الصلاة. تحريمها التكبير بمعنى هي صلاة mtu anapoingia na takbiratul ihram pale kuna mambo ambayo Allah amemharamishia kama kula na kunywa na vinginevyo katika vile vilivyoharamishwa, katika vile ambavyo vilikuwa ni mubah nje ya swala. Au anna ad-dukhula fi hurmati as-sala yakunu bitakbir, ama kuingia, maana yake kuingia katika hurma ya swala, heshima ile ya swala ni kwa kuleta takbira. Ma maana hadhihi al-kalima? Jambo la kwanza la muhimu kulifahamu nini maana ya Allahu Akbar. So mtu aweza kuwa yuwasema katika swala yake Allahu Akbar, lakini hajui maana yake nini. Na lau kama mtu atafahamu maana yake, labda itabadilisha na kuwa na athari katika nafsi yake anapoanza kuswali. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, ma'naha anna Allah ta'ala akbaru min kulli shay'in, kuwa Allah ni mkubwa kuliko chochote kile, fi dhatihi wa asma'ihi wa sifatihi, katika dhati yake ni mkubwa, katika majina yake na sifa zake, hakuna mfano wake subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma tahtamiluhu hadhihi alkalima min ma'na, na kila ambalo linalobebwa na hii kalima katika maana makubwa yaingia ndani yake. Fama alhikma min alistiftahi biha, kwa hikma gani tumewekewa sisi kuwa tunapofungua swala zetu tuanza na takbiratul ihram?
Wanaovyoni wasema hikmatul istiftahi biha likay yastahdhira 'azamata man yaqifu baina yadayhi, ili anayefanya ibada ya sala awe atahudhurisha katika moyo wake ukubwa na utukufu wa yule aliyesimama mbele yake. Allahu akbar, wa annahu akbaru min kulli shay'in fayakhsha lahu, kuwa Allah ni mkubwa kuliko chochote kile. Kwa hivyo hapo hapo khushu' itakuja anapofanya istihdhar mtu ya maana ya Allahu akbar, khushu' huja pale pale. Wayastahi an yashtaghila bighairi salatihi, na humfanya mja akawa na haya asijishughulishe na kisichokuwa ile swala yake. Min almalum anna al-insana laysa lahu min salatihi illa ma aqala minha, ni jambo ama au ma aqila minha, jambo ambalo linajulikana kuwa hapati mja katika swala yake thawabu isipokuwa kile kiasi ambacho akili yake na moyo wake ulikuwa pale. Kwa hivyo ikiwa akili yako imeondoka katika ibada yako ya swala, ukawa wazunguka kulia na kushoto na mbele na nyuma, akili yako haiko, waweza kutoka nunge na swala yako ile uliyoiswali, huna chochote. Na kuna wengine wapata ushur, na kuna wengine wapata thumun kama alivyotaja Mtume sallam, kuna wengine wapata nusu, kuna wengine wapata robo, kuna wengine wapata thuluthi, na wote wamesimama kwenye safu moja. Tofauti iko katika nini? Nia zao na nyoyo zao. Kila ukiona khushu' zaidi katika swala, ndiyo thawabu zako ni kubwa zaidi katika ibada yako kama hili. Masala: idha ajaza al-insanu anha likawnihi akhras la yastati'u an-nutq. Kwa mfano mtu ameshindwa kuleta takbiratul ihram kwa kuwa ni bubu, bubu hawezi kutamka, hukumu yake nini? Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, naqulu yanwiha biqalbihi, atanuia hii takbiratul ihram kwa moyo wake. Kwa nini? Asema li anna qawla al-insan Allahu akbar mutadhamminun liqawli al-lisani wa qawli al-qalb, kwa sababu yule mtu kutamka Allahu akbar ndani yake ni matamshi ya ulimi ambayo yametokamana nini ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kuna matamshi mawili hapa, ya moyo na ya ulimi. Li'annahu lam yaqul bilisanihi Allahu akbar, na huyu kwa sababu hakusema kwa ulimi wake Allahu akbar illa hina qalaha biqalbihi wa azama alaiha. Haiwezekani kuwa mtu ametamka Allahu akbar isipokuwa lile jambo lilikuwa ndani ya nini? Ndani ya moyo wake, akaazimia ndio akasema. Fa idha ta'adhara an-nutq bil-lisan, ikiwa kumepatikana sababu ikazuia haiwezekani kutamka kwa ulimi, wajaba alqaul bilqalbi, itakuwa imebakia kauli moja ambayo ni ya nini? Ni ya moyo. Fayaquluha biqalbihi, ataisema hii takbira kwa moyo wake. Wala yuharriku lisanahu wa shafataihi, wala hakuna sharti ya kuwa ni lazima atikise ulimi wake na mdomo wake, kwa sababu itakuwa ni abath, ni upuzi tu yofanya, kwa sababu hawezi kutamka, ni bubu. Sasa afanye tu baba baba ya kesi, kazi gani? Haitajiki, sheria haikumlazimisha hivyo. Wapo katika maulama waliosema lazima atikise. Atikise kwa nini na hawezi kutamka? Ingelikuwa yuwaweza angelisema, angeambiwa sio na moyo. Ilikuwa yuwaweza angesema Allahu Akbar, lakini huyu hawezi. Kwa hivyo kule kutikisa ulimi wake na mdomo wake hapa itakuwa ni abathan, itakuwa iwafanya jambo ambalo ni mchezo sasa. Sababu ingelikuwa hiyo yawezekana, kusingelikuwa na haja ya kuwa na ikhtilaf baina ulama katika masala haya, ikawa ni moyo ama ni ulimi. Ingelikuwa mara moja yasema tu kwa vile anavyoweza yeye, kwa kutikisa tu mdomo bila ya kusema kitu, akaingia katika swala. Lakini yatosheleza kunuia ndani ya moyo Allahu Akbar, akaingia katika swala yake. Huyu ni bubu. Masala inayofuata, idha kana La ya'rifu al-lughata al-arabiyya wala yastati'u an-nutqa biha, famadha yasna'? Kwa mfano hajui lugha ya Kiarabu wala hawezi kutamka Allahu Akbar, atafanya nini? Mwanzo kabisa, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa idha qadara al-musalli an yaqula Allahu Akbar lazimahu, ikiwa mwenye kuswali aweza kutamka Allahu Akbar itamlazimu atamke, wala yujzi'uhu ghayruha, wala haimtoshelezi yeye kutamka lafdhi nyingine yote, kama akasema Allahu ajal, Allahu azim, Allahu arrahman, ama akasema arrahmanu akbar, haitoshelezi lafdhi yoyote, lazima iwe Allahu akbar. وهو قول مالك وأحمد، ndio قول مالك وأحمد، na ndio na dalili. وقال ابن القيم رحمه الله تعالى في الزاد: وكان دأبه في إحرامه لفظة الله أكبر, ilikuwa ndio mtindo wake Mtume صلى الله عليه katika maisha yake yote, katika swala akianza anza na Allahu Akbar, la ghairaha, wala si lafdhi yote nyingine. Walam yanqul ahadun anhu siwaha, wala hakuna yoyote aliyenukuu kutoka kwa Mtume sallam lafdhi isiyokuwa hii Allahu Akbar. وفي المستوعب: فإن عجز عن التكبير بالعربية لزمه أن يتعلم, ikiwa ameshindwa kutamka takbiratul ihram kwa lugha ya Kiarabu itamlazimu ajifundishe. Illa an yakhsha fawata alwaqti fayukabbiru bilughatihi, isipokuwa akichelea wakati wa swala utaondoka kabla ya kushika, sasa ataleta takbira kwa lugha yake. Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, pamoja na kuwa ni mutaakhir, lakini akaja na maneno mazuri sana ambayo yatufupishia haya yote tuliyozungumza. Sheikh Ibn Uthaymeen asema ladaina qa'idatun shar'iyya, sisi tuna qaida, tuna msingi wa kisheria. Qala Allah fiha, msingi huo Allah asema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake. Fattaqullaha mastata'tum, mche Allah kwa kadri ya vile utakavyoweza. Asema falyukabbir bilughatihi wala haraja alayhi, alete takbira kwa lugha yake, na hili wala hana dhambi wala hana tatizo katika hilo. Li'annahu la yastati'u ghayraha, kwa sababu hawezi yoyote nyingine isipokuwa hiyo. Tumfahamiana hapa? Tayeb. Hukmu man taraka takbirat al-ihram 'amdan au sahwan. Nitamalizia na masala haya. Kwa mfano mtu akasahau kuleta takbirat al-ihram, akaingia tu akaswali, au kusudi amewacha. Huyu wa kusudi yuko wazi zaidi, anayekusudia yuko wazi zaidi. Kuna huyu ambaye amesahau akaingia katika swala bila takbiratul ihram. لما كانت تكبيرة الإحرام ركنا في الصلاة, kwa kuwa takbiratul ihram ni nguzo katika swala, kana man tarakaha amdan au sahwan fa inna salatahu la tanaqid, itakuwa yule mwenye kuiwacha takbiratul ihram imma kwa kukusudia au kwa kusahau, kuwa swala yake haijafungika, hakuna swala pale. Yani annahu la yadkhulu fi ahkam as-salah, haingii katika ahkam za sala. Qala al-allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi asema idha taraka al-musalli takbirat al-ihram sahwan au amdan, mwenye kusali akiwacha takbirat al-ihram imma kukusahau au kwa kukusudia, lam tanaqid salatuhu, swala yake haijasimama bado, haijafungika swala yake. لأن الصلاة لا تنعقد إلا بتكبيرة الإحرام, kwa sababu sala haifungiki isipokuwa kwa takbiratul ihram. فلو فرض أن شخصا وقف في الصف ثم شرع في الاستفتاح وقرأ الفاتحة واستمر، kwa mfano tufaradhie mtu amesimama katika safu akaanza tu moja kwa moja akasoma suratul Fatiha, alipomaliza akaendelea, kabla yake dua ulistiftah, suratul Fatiha, Akaenda kwenye rukuu, fa innana naqul inna salatahu lam tanaqid aslan walau salla kull rak'at, hata kiswali rakaa 100 swala yake haijafungika, huyo haisabiki kuwa yuwaswali, kwa sababu amekosa kile kifunguzi cha ile swala ambayo ni takbiratu al-ihram. Qala an-Nawawi rahimahullah, an-Nawawi yasema fatakbiratu al-ihram ruknun min arkani as-salah la tasihhu illa biha. Takbiratu al-ihram ni nguzo katika nguzo za swala, haisihi sala isipokuwa kwa takbiratu al-ihram. Hadha madhhabuna, yani Shafi'iyya ndio madhehebu yetu, madhhabu Malik wa Ahmad wa jumhur as-salaf wal khalaf, na ndio madhhab ya jumhur as-salaf na khalaf, yani wengi katika wanaovyuoni wa salaf na waliokuja baadaye ndio kauli yao. Thumma qala, kisha akasema An-Nawawi rahimahullah, وقد ذكرنا أن تكبيرة الإحرام لا تصح الصلاة إلا بها. Na tumetaja kuwa takbiratul ihram haisihi swala isipokuwa kwa kuileta. فلو تركها الإمام أو المأموم سهوا أو عمدا لم تنعقد صلاته. لو كما yule imam ama maamuma atawacha takbiratul ihram imma kwa kusahau au kwa kukusudia, swala yake haijafungika. Wala tujzi anha takbiratu rukuu wala ghayruha, wala haitoshelezwi na takbira ya rukuu wala takbira yoyote nyingine iliyobakia katika sala. Hadha madhhabuna, hii ndio madhehebu yetu Shafi'ia. Wa bihi qala Abu Hanifa wa Malik wa Ahmad wa Daud an adh-Dhahiri wal jumhur. Hii ndio kauli ya wanaovyuoni tuliotaja, bali wengi katika wanaovyuoni kwa kauli hii. Tuchukulie kwa mfano mtu amewacha rukuu, hakurukuu baada ya suratul Fatiha, akasoma sura akasahau kuna rukuu na i'tidal, akaenda moja kwa moja kwenye sujudi, amesahau. Hukumu ile raka itakuwa nini? Naam, ile raka hukumu yake itakuwa haisabiki, sio? Kwa sababu amewacha nini? Nguzo ya rukuu na amewacha nguzo ya nini? Ya i'tidal. Usitatizike, kama vile hii haisihi kwa sababu ameacha nguzo, kadhalika akiwacha takbiratul ihram swala nzima sasa haisihi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu sasa amekosa kabisa kile kifunguzi cha ile swala, alikuwa ifungue na takbiratu al-ihram. Tayib, man shakka hal kabbara takbiratul ihram am la, ma al-hukm? Kwa mfano mtu amekuja ameswali rakaa pesa, mimi nimeleta takbiratul ihram mimi ama sikuleta? Hiyo tutajua kesho inshallah biidhnillah taala. Kesho tutaanza na masala hayo inshallah taala. Huwa kila siku nawacha na masala moja ili kesho usikimbie uje. Kikimbia ushapitwa. Ushapitwa, wenzako watapata faida, wewe nenda zako. Kesho inshallah tutazungumza masala hayo na mengine inshallah taala idha ahyana Allah. والله تعالى أعلم بأحكامه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.